Eh bana, kwaje mwanangu?
Shwari, niambie.
Jezi hatimaye baada ya jasho imeanza kuchanika.
Ah, jezi hii jezi yangu ishaanza kuchanika hapo, naona ishaanza kuloa.
Jezi ya
Tunatokezea tunoma mwanangu.
Yeah.
Ya maana hiyo.
Ya maana.
Hivi na hii design yake nani amekufanyia?
Hii design amenifanyia kakangu Haruna kutoka Tandale kwa Mtogole, Kidali asilia.
Fundi.
Yeah.
Hebu tuambie, umeshuhudia Yanga ya 5 tena kwa mara nyingine mfululizo. Mna enjoy namna gani?
Tuna enjoy kwa speed.
Eh?
Tuna enjoy kwa speed.
Maana yake nini hiyo kuenjoy kwa speed?
Yaani kuenjoy kwa speed, yani kocha kaeka kikosi chake speed.
Eh?
Yeah.
Yaani hiki kinaitwa kikosi speed sasa.
Kikosi speed.
Sasa mechi mbili magoli 10 Yanga Afrika. Hatari.
Hatari sana.
Hivi hivi baada ya hiki ambacho mmeweza kukipata hivi leo, mnatuma salamu gani?
Yeah.
Maana uwanja huu mnautumia uwanja wenyewe, afu wenyewe kama wanashindwa kuutumia hivi.
Ah, hizi salamu kwa Azam.
Mnatumia salamu Azam?
Eh.
Kwani ni Azam peke yake jamani?
Kwa JKT. Kwa JKT Eh.
Kwa JKT. Ah, kwa JKT.
Ah, mnatumia Azam.
Eh, yeah, eh.
Kakaangu Zaka za kazi ana msiba bana.
Yeah.
Njoo mwanangu tuzungumze hapa hivi. Wewe unadhani kwa nini inabidi watumiwe salamu JKT na sio Azam?
Kwa sababu ndo tunakutana nao. Azam ndugu yangu ameshaishiwa, sawa? Utaonea tu. Kwa sababu ndugu yangu hatua ya kwanza, sisi jana tumekuja kwa support hapa ndugu zetu, lakini dakika ya kwanza tumeshapata goli.
Jana ulikuwepo?
Nilikuwepo hapa. Alafu nimeingia, yani tumeingia kwa kuteseka, bora wangeleta kiingilio wa pesa tu wangepiga hela. Lakini sasa unakuja kwenye mechi kama hizi ndugu yangu, onyesha basi watu washawishike. Sisi wakazi wa Chamazi huku Azam tunaipeka kwa sababu ni timu ambayo inatutangazia kama Temeke yetu huku. Sasa tunapokuja kuangalia mechi za Azam kama hivi, tunabidi waonyeshe kitu ndugu yangu. Jana wamecheza mpira gani ule? Kwa sababu mimi nimeumia, isipokuwa mimi Yanga nimeumia kinoma, yani Azam kutolewa kwa nini? Yani imeniuma kila mwaka tunaweka wawili kula na Doto. Tunataka na sisi huku Chamazi waonekane, pesa ipo. Mzee Balesa wanampiga hela sana viongozi, angalie, sio wachezaji. Wale wachezaji kwa peleka Yanga au Simba wanachukua ubingwa wale. Wanachukua ubingwa. Ule mtoto ule Faisal sasa kwa Yanga tunaona. Dube mpeleke Simba hapa sasa chukua ubingwa ule. Lakini Azam ndugu yangu mpaka tunachoka watu wa kazi wa huku. Usituone Yani, Sasa kwa leo ndugu yangu ilikuwa sherehe ya Maski Nzengeli.
Na maumivu ya jana na sherehe na furaha leo.
Fundi wa mpira. Huyu mchezaji injinia, tuzidi kiongozi wa Yanga Engineer Hersi, tuzidi kumpongeza kwa kweli. Anatuonyesha wana Yanga sisi kwamba tunahitaji wa timu gani. Tushatoka ule umruki wa kusema kwamba huyu mchezaji tumepokonya uwanja wa ndege, mambo hayo hayapo. Namshukuru sana kiongozi wa Yanga.
Alichukua airport.
Hakuna mchezaji alichukua airport. Nani huyo Mangolo? Yuko Fabrice Luamba. Yuko wapi sasa hivi?
Yuko Msimbazi.
Hayupo, uliza vizuri. Waulize vizuri na Msimbazi. Waulize vizuri. Kuna mtu anaitwa Klamo yule. Waulize yuko wapi? Mtoto sisi Sikudu Makubela. Umeona jezi?
Namba 6 hii.
Jana tumepokea saa 8 usiku na mimi nikiwepo. Alikuwepo kwa sababu sisi tukusema huyu alifuata familia huku. Kaumia umia lakini kafuata familia yake. Lakini sasa mimi ninachoniuma zaidi Azam, yani furaha ya Yanga tushazoea. Lakini Azam ndugu zangu wana nini? Wanatuumiza sisi wakazi wa Chamazi. Namuomba naumia kabisa kama mshabiki wa mpira wa, yani sio Azam.
Unaumia kama mkazi wa Chamazi,
Azam ni timu ya Tanzania. Mashindano kama hatu leo pamoja. Inaniuma sana. Nchi inadhalilika. Timu inatoka Djibouti, rafiki yangu anafungwa na timu kama ile. Kwa Yanga huko hatuna shida. Azam ndo anatuumiza sisi. Sisi ni timu ya huku huku. Kwa nini mzee Balesa wanamuibia sana?
Maana timu za kimataifa sasa
hawezi hata siku moja. Mimi tangia nizaliwe sijawahi kuona Azam, yani ni timu kubwa, hata Simba na Yanga wakasome kwa wachezaji wa kipesa. Hawana uwezo wa kufanya chochote yani kimataifa. Wanaishia hatua ya hiyo awali tu. Bana, shukrani sana, asante sana.